Au ni deiwaka. Wasipolipwa wanacheza chini ya kiwango.
Hivi wao si ndio walisema nyinyi wachambuzi mnajitolea wengi mnapiga deiwaka.
Inawezekana wao pia kaa deiwaka.
Sasa mbona kiwango chao ndio kinaendana na deiwaka kabisa?
Ndio maana inabidi niulize, nisihukumu.
Uulize.
Vipi wachezaji wao ni deiwaka, wasipolipwa wanacheza chini ya kiwango mpaka walipwe?
Na ndio maana juzi hapa wamekatwa zile asilimia 40 za kiutendaji kabisa.
Ni swala tu la kujiuliza kulikoni.
Yaani wanatolewa na timu kama Mlandege, na Mlandege kama inaonekana ndio bora kuliko wao muda
Yaani
Na kutolewa sio kitu kibaya,
mwingine.
kwa mfano kipindi cha kwanza, kwa kipindi cha kwanza ile performance ya Black Stars kipindi cha kwanza ile ilikuwa najiuliza Mlandege ni upi hapa?
lakini performance ndio ambayo watu wanajiuliza.
Yaani Singida kipindi cha kwanza kwa pira aliyocheza. Yaani kuna muda mpaka nimekaa sababu sio tafuta kazi nyingine kuliko kuendelea kuangalia mpira. Yaani timu ilikuwa nzito.
Ashawishi.
Kutoka eneo moja kulifuata eneo lingine ilikuwa ngumu, mipira ilikuwa inapotea.
Nyingine.
Yaani kiukweli wachezaji wa Singida leo hawajacheza kwenye level za professional.
Of course.
Yaani wamecheza amateur football. Na hii sasa yani hii sasa hivi imekuwa kama mwendelezo sasa.
Na ndio imekuwa blame ya mara kwa mara.
Yani lile daraja la kiuchezaji limepungua kiasi kwamba sasa huoni mchezaji ambaye at least unasema bwana sasa hivi bwana timu ina struggle kupata matokeo, hebu ni mwamini fulani. Wengi ni system players. Lamine ni system player. Lamine ni lazima wengine mperform ili na yeye aonekane.
Judges, of course. Enjoy, of course.
Alikuwa anakuja vizuri Mosi Nduumwe, naye amekuja sasa system player, kwamba Mosi ili aperform vizuri, ili Mosi awe ana athari kwenye timu, ni lazima zile nafasi anazozitengeneza watu wafaidike nazo.
Afaidike nazo.
Idris Diomande tangu apate majeraha sio yeye tena. Yaani Idris sasa hivi anacheza kwa uoga sana.
Kwa uoga sana.
Ile courage ya Idris kubeba mpira kupita katikati ya watu, Idris hafanyi tena hivyo vitu.
Kwenye
Eneo la ushambuliaji ndio limekuwa butu kama nini. Yaani ameongeza Joseph Guede.
okay.
Sijui mara mwisho nakumbuka Joseph Guede kafunga goli lini.
Ina muda kidogo.
Muda mrefu. Elvis Rupia Baranga msimu huu amekuwa na msimu wa kawaida sana.
Juzi hapa ndo aliona. Anapanda shuka kidogo.
Horso Mwako Malanga naye amekuwa na ups and downs za kutosha. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto nyingi sana, yani nje za benchi za ufundi. Yani tukianza hata kwa wachezaji mtu mmoja mmoja, I think ile character kwa wachezaji wa Singida imepotea kabisa. Yani sasa hivi kabla kwenda kuihukumu hata Singida kiufundi, unaanza kwanza kudeal na character ya mchezaji mmoja mmoja.
Sasa Singida yenyewe. Kwenye
Unacheza kwa standard ya klabu ama vipi?
mbona swali hilo? Manake kulikuwa hakuna haja ya kuwafukuza kina David Ouma, Othman Naja. Leo hii ni mechi ya pili kwa kocha Papi Kimoto.
Papi Kimoto. Hivi huyo kocha au meneja?
Meneja mkuu.
Sawa, hayo mengine ya ziada tu.
Huyo meneja mkuu. Sasa meneja mkuu ndo ni nini hicho cheo? Yaani kinamaanisha nini meneja mkuu? Ndo kitu gani?
Si ndo alikuwepo Othman Naja?
Ndo meneja mkuu. Yaani maana yake nini meneja mkuu? Au wanajua wenyewe mpaka sawa.
Siri hiyo ni siri ya Singida, lakini huyu ni kocha bwana. Mechi mbili amedraw Mashujaa 1-1. Leo hii meneja mkuu na kocha wake Mwibu Kanu wamepoteza game.
Mwibu ndo kocha.
Mwibu Kanu amelalamika issue ya waamuzi. Kuna matukio mawili pale yalitokea. Walistahili Singida kunufaika ya penalty ndani ya penalty box.
Yeah, ni matukio ambayo walistahili yote mawili.
Mwamuzi kawanyonga kweli. Kwa nini?
Tukio la kwanza alikuwa Hoso. Yeah, nitamkumbusha ni mchezaji gani. Mlinzi wa Mlandege hakujihusisha na mpira kabisa. Yeye alienda, ule ni mkasi enda kadili na miguu tu.
Wakati gani imefanyika hilo tukio? Akiwa na mpira ama wakati mpira umepita?
Mpira alikuwa anaenda ku receive na mshambuliaji wa Singida ambaye kama sio Hoso mtanikumbusha, yeye ndo alikuwa wa kwanza kucheza mpira kuelekea upande ambao yeye anautazama. Mlinzi yeye alidili na miguu tu na wala mpira hakuweza kuugusa. Kwa ile kwangu ilikuwa ni penalti.
Tukio la pili?
Tukio la pili linaelekeana japo hili si la kukata. Alikuwa ni jaji yani anataka kureceive mpira, mlinzi kajitanua hivi, akamsukuma akaenda fendo aka win mpira ndani ya 18.
Lile kasukuma. Ya 18.
Hilo pia lilipaswa kuwa penalti.
Kwa hiyo inawezekana
Na haya yote mwamuzi alikuwa kwenye eneo sahihi sana la kuweza kutazama.
na aliyakataa.
Alikataa. Ukipima umbali kati alipo mwamuzi na tukio hazifiki mita 10.
Yaani manake ni wastani hadi 7 hivi 8, yes.
Padogo na anayatazama na hakuna msitu wa watu.
Mimi kwenye tukio
Matukio kama hayo nikimsikia mtu anahisi mwamuzi labda na maelekezo, namuelewa.
Kwa hiyo anaweza
Tukio la kwanza unalitazama,
unakataa.
tukio la pili unalitazama, Lazima watu wahisi.
Kwa hiyo Singida kanyongwa.
Mwamuzi kanyonga kwenye hayo matukio mawili. Lakini kiwango kiujumla wamestahili kutoka.
Kwa hiyo wamestahili kutoka kutokana na kiwango, lakini matukio walistahili kunufaika.
Kwa kiwango.
Maana hatujui maybe wange
Kuna muda timu unakuta hujacheza vizuri lakini unashinda, inatokeaga.
Kwa bahati mbaya hata hizo penalty wangepata wangeweza kukosa.
Of course ni matukio
Sababu
Maana kuna attempt zimefanyika.
ambayo walitakiwa kunufaika.
kumekuwa kuna mfululizo pia Singida kukosa penalty msimu.
Penalty ya sasa.
Mechi ya Mbeya City walikosa penalty.
Jaju umeona kuna game
Alipiga Idris Diomande, alipiga mwamba. Lamine Jarju kuna mechi Singida, mechi ya TRA.
TRA.
Yes, 1-0 Singida alikuwa na uwezo wa kurudi mchezoni.
Sahihi.
Lamine Jarju kapiga penalty kakosa.
Kwa hiyo wana matukio hayo
Kwa hiyo yani penalty wangezipata na bado uwezekano wa kukosa ungekuwepo, na sidhani kama penalty inatakiwa itumike kama excuse ya Singida kutoka. Yani mwamuzi sidhani kama ndio ana blame kubwa kwamba Singida ametoka kwa sababu mwamuzi kakosea.
kutoka.
Hapana. Mimi naamini Singida ametoka kwa sababu wameshindwa kucheza kulingana na daraja lao.
Nimekuelewa Wakanda, na umezungumza kwa hisia sana, lakini kwenye hii issue Mlandege pia anaweza kaa ni surprise package kwenye michuano.
Unajua?
The way discipline kiangalia dakika 90.
Sio surprise package. Ni jambo lilikuwa linatarajiwa.
Ni timu ambayo ni shindani, si ndivyo?
Yani kama huyu ashachukua kombe mara mbili dhidi ya kubwa akiwemo Singida.
Kwenye kombe la Mapinduzi wakati ule.
Mapinduzi piga na Simba, hawezi kuwa surprise huyo bwana.
Simba akipita leo mbele ya nani ya Mafunzo atakutana na Mlandege.
Mechi tough sana hii.
Na Mlandege naye akipita nani huyo Mafunzo atakutana na Mlandege.
Finali.
Kwa hiyo lolote linaweza kutokea hapa. Tusigarantii sana. Hasa kwa hofu ya kwamba mbele kuna Kariakoo Derby.
Kabisa. Mlandege akafika mpaka finali kwa ambacho leo nimekiona. Lakini cha mwisho kwa Singida nataka nimalizie bwana. Unajua nilikuwa napitia pitia misemo ya Waswahili hapa.
Kaka yaishi.
Waswahili wana mambo.
Au kisa alikwambia unapiga deiwaka.
Hapana, Waswahili bwana, kuna msemo wanasema
Lakini wewe upigi deiwaka.
mi sio Dewaka.
Na
Dewaka atakuwa mchezaji wa Singida na wasiwasi, ndio maana nimeuliza. Asona mimi kiasi tuna perform vizuri.
yeah, of course.
Sasa kama mtu leo anacheza vizuri kesho anacheza vizuri, bidi ujiulize au leo hajalipwa. Ndio maana anacheza chini ya kiwango. Waswahili wanasema Mungu akupi yote.
Mungu pesa wanayo, miundombinu inaruhusu, hawalali njaa, wanalipwa kwa wakati, basi nzuri, msemaji mzuri anayesema wachambuzi anapiga deiwaka.
Akupi yote. Basi nzuri. Msemaji mzuri. Anaweza akasema mpaka wachambuzi. Yaani hadi timu yake anaweza kuisemea, kuja kusema mpaka wachambuzi, msemaji huyo.
Kwa hiyo Mungu hakupi vyote.
Lakini msemo mwingine, Mungu akupe unachotaka, anakupa unachostahili.
Mungu hakupi unachotaka
Anakupa unachostahili. Inawezekana Singida wanachostahili wao ni kugawa wachezaji bure.
ni hiki.
Labda ndio ambacho anastahili. Hiyo kazi wanaifanya na huo moyo wanao, mimi nawapongeza. Wana moyo wa huruma sana Singida.
Na wakienda kwa na perform.
Kugawa wachezaji tu wanagawa. Si ndio kile mzee kujitumua. Sina bure.
Yeah, of course.
Kina Soa wamegawa bure.
Kwani wewe linakuumiza hilo jambo?
Ni jambo ndio nimewapongeza, ni moyo mzuri wa kujitolea. Kwa hiyo inawezekana Mungu wao wanachostahili ni kugawa wachezaji bure.
Sasa.
Ila mambo ya kushindania makombe, wana hali jina hayo.
Lakini wamechukua mwanzoni mwa msimu kombe la CECAFA.
Ndio maana inawezekana wakachukua moja, ile inatokeaga.
Na ligi kuu bado ana nafasi, kombe la TFF ana nafasi.
Unaotea ligi ipi wachukue?
Hii ya NBC.
Singida ipi?
Kwani gepo ubingwa shapatikana.
Wakijibu swali kama wachezaji ni Deiwaka au sio Deiwaka, tutajua kama ubingwa unachukua au uchukui. Ukiwa na cha Deiwaka huwezi kuchukua. Kama sio Deiwaka unaweza kuchukua.
Tuenda break, itarejea dakika chache zinazofuata. Of course mnyama Simba uwanjani. Comment kifupi sana. Tutarajie game ya kishindani zaidi.
Nasema ngoja tutazame lineup, tukirudi tutakuja na uchambuzi.
Hii ni Kipenga EastAfricaRadio kutoka Mikocheni G Dar es Salaam. Dakika 37 zimeshatimia mara baada ya 1 kamili za usiku. Mimi ni Mreno Mpoto Juice, Ibrahim Mfogela yupo hapa, Samuel Rashid Ringa finest wa kanda kutokea Miomboni moja hiyo. Lakini pia Mteule Nsajigwa Senior anaye hoji wale Singida ambao walisema kwamba wachambuzi wanapiga deiwaka. Sasa hili swali kalirudisha kwao wenyewe. Wanachokifanya kiendani na quality na thamani ya timu. Je, wao ndo wanaopiga deiwaka? Tarejea.
90.5 EastAfricaRadio Tabora.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. Madini.
.com.
Elimu ya kutafuta maisha utaipata vizuri, utaenda shule watakufundisha physics, biology, chemistry, kila kitu. Lakini kwenye elimu ya namna ya kuishi ndio kinakuja kipindi cha Madini.com hiki.
Madini.com ni show ambayo it's very unique, yani ina ideas nzuri sana.
Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa.
Taarifa na maarifa, Madini.com manake each one teach one, kila mmoja ni teacher, kila mmoja ni denti.
Ambaye hiyo kijana inaitwa Madini.com koma
na inatokeaga kwa wiki mara moja tu, Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni.
Yuko EastAfricaRadio nukta mwisho wa kunukuu.
Ana control kabumbu ile Madini.com. Madini.com bado ana kabumbu ile.
Enjoy muziki mzuri, taarifa na maarifa.
Wow.
93.5 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Moshi.
Together tunawakilisha.
Hatujaribu kuwa sauti, sisi ndio sauti. Tumejengwa na mtaa, tumepigwa na jua, na bado
Tusikize live online at eastafricaradio.com.
Hapa muziki ni nguvu. Ni kweli, ni kweli, na kila sauti ina maana. Hii ndiyo sisi.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Yes, hii ni Kipenga EastAfricaRadio kutoka 88.1 Dar es Salaam. Tunasikika pia Bukoba 90.1, Tabora 90.5, Iringa ni 90.9, bila kusahau pia Mwanza 92.1, bila kusahau Moshi 93.5, Arusha 93.7, Nairobi Kenya 94.7, Musoma ni 96.8, Tanga ni 97.7, Mtwara ni 98.6, Kampala Uganda unatupata kupitia masafa ya 99.0, makao makuu ya nchi Dodoma ni 99.6, Mbeya 101.1, Singida 101.4, Morogoro kule ni 103.1. Tathmini tulikuwa tunaifanya hapa ni kombe la Muungano ambalo Singida wameaga mashindano mbele ya mabingwa wa ligi ya Zanzibar msimu uliopita, nazungumzia Mlandege. Singida katolewa na Mlandege, mabingwa wa ligi ya Zanzibar msimu uliopita.
Kwa Mlandege kala Singida ni mla Singida sasa, sio Mlandege tena.
Mlandege
Kamla Singida, mla Singida.
Singida wao asili yao si ndo nani eh? Nini zile nini zile? Ni alizeti nini?
Alizeti.
Alizeti. Simuona hata jezi walizopiga leo.
Kwa walimaliza umeliwa leo.
Sawa sawa. Mnyama kikosi chake yupo Abeli Hussein huyo.
Singida itakuwa imewauma sana.
Singida.
Kutoka mbele alafu kuna Simba. Lazima waumie hiyo mechi.
Kwamba alikuwa anamtaka mnyama? Ungepambana. Hapa lazima waheshimu Mlandege bingwa wa Zanzibar.
Sasa kwani Singida timu ya kawaida jamani?
Sio kawaida ila quality imeamua.
Angekuwa amefungwa KMC uchambuzi ungekuwa mkubwa hapa.
Sawa, Duchu yupo fullback ya kulia, Anthony Mligo, Vedastus yupo pia Yahya Mbegu. No kumradhi eti Yahya Mbegu. Huyu ni nani? Aitwa nani Mbegu?
Beki wa kati yule.
Beki wa kati. Ni beki wa kati Mbegu eh?
Mbegu
ambaye anacheza na Vedastus Masinda.
Masinda.
Sawa.
Nitegemea tuendelee.
Sawa. Mbegu lakini pia Semfuko, Chasambi, Ino, mwanayetu amerudi Baraka Mwangosi. Bila kusahau pia Morris Abraham, Bashiri pia ni miongoni mwa wachezaji hao. Sasa wachezaji wa akiba yupo Alexander goalkeeper ule.
Golini ipo nani?
Huku yuko Hussein Abel.
Hussein Abel.
Hussein Mbegu. Hussein Ali Mbegu.
Hussein Ali Mbegu. Yule anaitwa Yahya Mbegu yuko Mbeya City.
Ile beki wa kushoto.
Kushoto.
Pia Hussein beki wa kati.
Sasa Of course. Sasa bench goalkeeper ni Alexander, lakini pia Kapombe, The Rock, yupo Kagoma, Bajaber, huko anacheza.
Bajaber pa bench.
Lakini pia Alassane Kante, Mwalimu, Chama pamoja na Yeye Alassane. Kante yupo, lakini pia Chama naye yupo pamoja na Yeye. Umeelewa ndugu yangu?
Yeah.
Mimi nasema Gueye.
Yeah, huwa anaitwa yeye yule. Anaitwa yeye.
Inategemea na pronunciation yako.
We lugha gani hiyo? Faransa au
Hiyo.
Kiswahili tunatamkaje?
Sijui.
Okay. Msikilizaji ni Tanzania inawezekana. Tumsaidie. Mfaransa ushamsaidia kweli. Tinga linafika dunia nzima. Haya, msaidie na Mswahili. Kwa ni yeye.
Libasse Gueye.
Kwa hiyo ni Libasse, ile Libasse ni vile vile lakini.
Libasse Gueye.
Ila huku nataka tujue tu utaalamu wa watu.
Unasema Libasse. Bwana, kutokana na wakati bwana. Vipi mnyama anapita?
Ile lineup nilitegemea na ambacho nilikuwa nikizungumza jana. Ile lineup fulani hivi ambayo mafunzo kuna muda inakutamanisha utafanya jambo. Lakini hali yao kwenye msimamo imenisikitisha sana.
Wangapi tu wakanda mafunzo? Ligi ya Zanzibar wa 12.
12.
12 kati ya timu 16.
Lakini usiangalie sana msimamo.
Ni kweli.
Kuna watu hapa si championship nani, of course CAF Confederation Cup wa 7.
Ayo Mlandege kwenye ligi ya 7. Ligi ya 7.
Bora 7 12.
Mlandege ambao mabingwa tetezi.
Ambayo leo amemngoa Singida kwenye ligi ya
Lakini
Kwa wanaelekea Singida 4.
7.
Tofauti kama 3. Sio mbali Singida unajua 3 na 7 sio mbali sana.
3 na 7 ndo mbali zaidi.
Ila 12 na 2 parefu. Sema ndio hivyo, wakati mwingine msimamo unaonekana usitoe picha halisia. Inawezekana mafunzo kama ambavyo jana alisema, wakaichukulia mechi kwa utofauti, display performance nzuri ya mechi ya mtoano. Yaani hii ni mechi ya mtoano, sio mechi kwa kuota alama. Unaweza ukaiforce sare hapo ukaipeleka mechi kwenye tuta ukamaliza shughuli. Kwa hiyo na ambacho kinafanya ni hivi ni hiyo hofu ambayo ipo ya kuelekea mechi ya Kariakoo Derby.
Kariakoo Derby.
Kwa hiyo naamini kila mechi ambayo Simba wanaicheza kwenye kombe la Muungano, kianza hii hata kitokea leo wanapita, wanacheza kwa ukiwa nafikiria, kwa sababu hakuna maana yoyote Simba leo hii achukue kombe la Muungano alafu maybe akose ligi ya UEFA. Hakuna maana yoyote. Yaani haya makombe ya Muungano ashashinda, si Mapinduzi. Ameshinda hapa katikati wakati na struggle kupata ligi. Lakini ni kombe ambalo kwenye historia ya klabu ya Simba huwezi kukuta kwenye vyanzo rasmi, yani Simba eti ilishinda kombe la Muungano mwaka gani au si Mapinduzi.
Kwa hiyo lazima utulie sana.
Yaani lazima utafute wazawa bwana hivi. Lakini vyanzo rasmi utakuta pale FA, ligi, haya ndo makombe rasmi ambayo yanafahamika.
Lakini kwa experience yangu mimi kwa kufuatilia ili shindano, Simba amechukua mara 6. Mara yake ya 6 ndio ilikuwa 2025 kampiga Azam. Bao la yule anaitwa nani? Babaka nani? Sal. Yule kiungo mmoja hivi eh?
Babakar Sarr.
Babakar Sal. Yupo wapi?
Haya, Jessica Bell.
Jessica Bailey wapi? Jessica Bailey sasa hizi.
Ile ndio ilikuwa kombe la nani? La Abdelhak Benchikha.
Wakati ule ndo ameingia ingia huyu nani?
Alikuwa anatoka sababu alitaka malizie lile kombe, baada hapo ndo asepe.
Kina Edwin Balua.
Baada ya kushinda.
Baada ya pale.
Sinasikia kuna taarifa kwamba aliwaambia wachezaji ampambania aondoke na kitu.
Okay. Kwa hiyo
Lakini ukienda kwenye vyanzo rasmi Benchikha inaonekana aliondoka Simba trophyless.
hii halikuhesabika sana.
Haihesabiki bro. Ni kama tu ile Simba nini
Muungano ni michuano wanaita michuano ya kirafiki.
Exhibition tournament.
Exhibition tournaments. Yaani hii haina tofauti na zile kombe anazo kuna kombe moja anashindaga
Kwa hiyo Yanga mfano aliochukua Zanzibar na wapi kule Rwanda?
kama hilo.
Arsenal lile la mwanzo wa msimu lile.
Ile mwanzo wa msimu.
Lile wanachezaga wao AC Milan, sijui watu wanaodhaminiwa na Flamelet wanachezaga kwa Arsenal wanabebaga sana.
Silani.
Lakini uje kukuta linahesabika ndio sawa na muungano.
Inahesabika. Lakini si kwetu kwa nature tulionayo yale watu tunayahesabu.
Unahesabu wewe mbele ya watu waliostaarabika, huwezi kulihesabu.
Unahesabu wewe. Yaani
Ndio maana Yanga anaonekana ni bingwa ya kihistoria kwenye michuano akachukua mara 7.
yani kwenye hii, yani ule sio makombe rasmi, ni makombe ambayo kama nilivyokuambia exhibition tournament huwa yapo, watu wanayacheza.
Ni sawa.
Hizo historia si zinatunzwa tu kwamba Yanga akienda huku inatunzwa, Yanga amecheza sijui muungano mara ngapi, sijui Azam amecheza muungano mara ngapi, lakini linapokuja swala la kutaja profile ya klabu vinaingia vitu rasmi kwenye profile za klabu.
Huwezi kuliweka hilo.
Huwezi kuja kukuta kuna sehemu unaambiwa kwamba Simba shai kushindaga mtani jembe. Yani kwenye zile profile, professional profile za club ndio bana, au Simba bingwa mtani jembe.
Kwa hiyo inabaki ile tu kwenye vijiwe vya
Sijui
Au kombe lao lile
kahawa nini.
au lile Simba Super Cup, Simba Super Cup.
uliendeshaga lile Simba nini, Simba Cup sijui.
Hivi leo liliishia wapi? Leo kana alikaanzie.
Leo akina TP walikuja hapa.
Wageni nini kina TP Mazembe.
Alilali. Sasa yale ni makombe ya kirafiki. Kwa hiyo yale huwezi kuja kuyakuta kwenye michuano. Ndio maana msimu ukiisha unakuta Yanga usapita ibeba Muungano, alibeba Mapinduzi, lakini ikawa inasabika na makombe mawili ambayo ni ligi kuu na FA.
Mawili.
Hizi nyingine zinabaki tu kama Sherehe mtazifanya sherehe, mtazihesabia nyie ndani.
Sawa.
Kama msimu huwezi kusema Yanga amebeba kombe mpaka sasa hivi. Kwa sababu alibeba kile kikombe Rwanda kile sijui pre-season.
Sawa. Kwenye pre-season. Usiseme kikombe, Yanga amechukua kombe.
Kombe gani?
Kombe lina mashada mengi kama la shule.
Maana huwezi kuchukua lile kama hujashinda mechi. Sasa tuelekee kunako bodi ya ligi pamoja na
Hata kuku mwenyewe, hata kombe la kuku, kombe la mbuzi, mpaka ushinde na unashinda mbuzi. Au wenyewe tunaiweka ile.
yani msidogoshe bwana, mimi mwenyewe
Zile timu za Mbeya zilikuwa zina pre-season yao ile.
Ipo kila mwaka.
kule Kyela.
Kia uta prison sijui kuna mkuta UF
Ndugu zangu mimi
Na kuna kombe wanashinda kule.
Wewe na yale uhesabia kwamba kuna mwaka prison sijui alibebaga kombe.
kwenye, kwa hiyo yani unajua mimi mnachonichanganya ni kitu kimoja.
Kitu gani cha kuchanganya?
Maana mimi kwenye career yangu ya kucheza football
Ushinda mbuzi au kuku. Kombe la jogoo.
Alipokuwa prison under 20 anataka.
under 20 mimi sikuchukua taji
Kombe gani?
Mwaka majuzi alipokuwa prison under
lolote. Ila ninachokizungumzia ni kwenye
Ah, mwaka juzi kwa under 20.
20.
ndondo.
Mwaka majuzi.
Kwenye ndondo. Ndondo huku ng'ombe nimechukua mara 6.
Kwa unahesabia
Wewe unahesabia.
Hii mbuzi hii imechukua mara 8.
makombe ulishinda. Ah, una makombe mengi blaza.
Mimi nakukumbusha tu. Na nimechukua tuzo mchezaji bora mara 3.
Mara kabati imejaa.
Kwenye hiyo misimu.
Mchezaji
Ng'ombe mara 8, mbuzi mara 6. 10 na ngapi hizo? 14.
huko alikokuwa anacheza, mchezaji bora wa mechi anapewa vocha.
Au mayai.
Man of the match unaenda pale unakabidhiwa vocha 2000. Unauza mtandao gani unatumia unataja.
Sasa mimi haya
Unapewa vocha.
Unapewa vocha, vocha 2000.
kwenye ng'ombe hapo panapewa na lile kombe limeandaliwa. Mtu ameenda kununua huko kombe 100,000, 150,000, lile unaletwa lilikuwa linaongeza kitu.
Kwa prize money ni ng'ombe.
Yale si ndio yale walikuwa na kodi.
Pesa wapewa. Sasa yani wewe unadogosha vipi wakati mimi nimechukua lile taji?
Makombe yalikuwa ya kukodisha.
Kwa kwenye tukienda kwenye wasifu wako Brain, wewe
Kombe la kukodishwa hilo.
No.
umeshinda makombe 14.
Kwa level yangu mimi na michuano ambayo nilikuwa nashiriki mimi nina mataji.
Ng'ombe na mbuzi. Sawa, lakini sio rasmi.
Hayo sio rasmi.
Achana nayo haya. Rasmi kutokana na maana tulifuata michuano ilikuwa inafuata taratibu zote.
Yani wewe leo ukiingia kwenye Brain, wewe leo ukiingia kwenye professional level, unasikia Brain?
Tarafa, si kata, si wilaya.
Leo
Maana huwezi kuanzisha mela mashindano kama ile jisajili.
subiri Brain, wewe leo ikitokea ile ndoto yako ile ambayo ulianza mwaka juzi, ulivyoanza kucheza under 20 ile mwaka juzi. Ile ndoto ingetimia ukacheza mpira Brain. Wewe leo kwenye wasifu wako usingetuambia si ulishindaga ng'ombe.
Kwenye wasifu wake alishinda ng'ombe 8, mbuzi 6.
Ng'ombe 8 sijui mbuzi 6. Vocha mara 3 man of the match.
Na nenda Wikipedia pale.
Kuna man of the match moja walikupa yebo yebo, nakumbuka ile.
Nenda Wikipedia pale. Wikipedia pale ukiandika tu pale utakuta pale tuzo nilizopewa utazikuta. Hazikuwa kwa bahati mbaya. Sasa tuelekee bodi ya ligi.
Kaka Messi tu, ngoja nikukumbushe, Messi tu ambaye amewahi kushinda kombe la dunia akiwa na Argentina under 20.
Tuelekee bodi ya ligi bwana.
Kwenye profile pale ya ukubwa ya mataji makubwa ambayo amewahi kushinda, ile taji lilikuwa liwiko. Na alikuwa ameshinda kombe la dunia na under 20.
Wewe unataka tukuwekee ng'ombe na mbuzi.
Kwa hiyo nataka tu uje hapa tukuwekee ng'ombe na mbuzi ulizoshinda na kwenu huko.
Kweli?
Sema wanangu mnanishambulia. Ngoja.
Na tuzo 3 za man of the match. Vocha ulipewa mara 2 na yebo yebo mara 1.
Nataka ziandikwe pale.
Alafu yebo rangi tofauti, huku kijani huku ya blue.
Yebwe. Yebwe kwa maana gani? Maana mimi
Si bwebo zawadi, mchezaji bora wa mechi.
Yebo yebo zawadi man of the match.
no, maana kuna mwanangu mmoja hiyo kwenye michuano hiyo pia ashapewa vile viatu ambavyo ni juu ila yebo yebo.
Yebo.
Navikumbuka.
Plastiki zile. Piga jua unaungua.
Sio jua la ngua vinakata hapa kwenye nani?
Hata sisi hatuzungumzi
Kwenye hii tunazungumzaje kitaalamu?
Zile ya hichi cha nyuma hapa, nyuma ya kisigino hapa.
Ni ya choosing nini? Si ndivyo?
Hapa ile kile kiatu ulikokivaa ni lazima uvae soksi 3.
Wanasema ni mnofu Si mnofu.
Sababu soksi ya kwanza itachanika.
Itachanika.
Yani hizo soksi sio unazivaa unabadilisha badilisha, unazivaa kwa pamoja. Sababu ile soksi ya juu inachanika, ya ndani yake inachanika. Yani mpaka umalize dakika 90.
Na kile omba sio kwenye baridi.
Sharti ya kile kiatu.
Baridi ndio kinaganda, kinakuwa gumu zaidi. Kiwa kwenye jua kama daa hivi kinakuwa kina laini.
Sharti ya
Sasa kile Nsajigwa anayeumia sio anayekivaa. Akuchezee lafu. Utajuta. Yani kile kiatu kikukute kwenye kisi, kwenye nini ki ugoko hapa, yani mtu atoke huko akuchezee lafu akugonge kwenye ugoko na ile plastiki. Utayuta.
Sasa hiyo bwebo ulopewa wewe sio ile zile zile za kuogea zile.
Wale pale bosa kuongea.
Ndio ulopewa wewe, sio kiatu.
Tulieni kwanza. Sasa kutoka bodi ya ligi kuu Tanzania bara ina utaarifu umma. Hii ni taarifa.